Cole Palmer. Cole freaking Palmer. Cucurella anamfuata Cole Palmer, anampa heshima ya Kispaniola. Yaani wakikusalimia hivyo afu wameinama kichwa chini, manake ni your highness. Yaani ile ni ishara kwamba dogo mwenyewe amekubali. Cole Palmer is on a different level. Furaha yangu kwenye game ya Everton sio kwa sababu ya mbinu za kocha. Furaha yangu ni kwa sababu mambo ambayo niliyaomba Pochettino ayafanye, ameyafanya kwa 100%. Ndio ambayo nataka niyaongelee leo. Jambo la kwanza kabisa, tunaomba sana chezesha wachezaji katika nafasi zao. Achana na haya mambo ya kutwist mifumo. Kwa mfano, alianzaga na Ben Chilwell winga ya kushoto, akaja Colwill beki ya kushoto, akaja Enzo Fernandez namba 10, akaja Gallagher false 9, akaja Palmer false 9, akaja Jackson winga ya kushoto. Ghafla nikaona Gallagher winga ya kushoto. Hiyo ni juzi kabisa hapa. Yaani experiment zimekuwa nyingi kiasi kwamba wachezaji wanashindwa kukua. Eka wachezaji katika nafasi zao. Hiyo inaitwa ni basic football. Yaani usicomplicate mambo, hasa matokeo yanapokuwa magumu na hasa wanapokuwa na wachezaji wadogo, wanabidi waanze kukua, kujua namba gani ambayo wanatakiwa kucheza. Game ya Everton amepatia kwa 100%, spot on. Jambo la pili ambalo nimefurahi sana alilolifanya ni Gallagher kucheza kiungo chini. Nimeshalalamika sana kwamba Gallagher na Enzo ni wachezaji wanaofanana, sio kiuwezo, lakini kwa aina ya mpira. Gallagher sio namba 10, Gallagher sio namba 8. Ndiyo alifanya hivyo vizuri Crystal Palace, huenda mfumo ulimkubali, lakini kwa Chelsea inahitajika technical ability kubwa sana kucheza kama namba 10. Uwe na uwezo wa kumiliki mpira, uwe na uwezo wa kupiga pasi, uwe na uwezo wa kupiga chenga, uwe na uwezo wa kudrive, kitu ambacho Gallagher hana. Mmeona game ya Everton, ameanza na wale wawili. Gallagher kuna muda alikuwa kama Yaya Toure, piga mpira mwingi sana, anaochukua mpira, ana hold, anatafuta pa kupiga mpira, anahamisha pasi vizuri, kwa sababu alikuwa anafanya vitu basic, havihitaji technical kubwa sana kuvifanya. Ndio maana Gallagher akaperform vizuri sana. Jambo la tatu nilisema in game management, uwezo wa kucontrol mpira ndani ya uwanja. Chelsea tuna rekodi ya kuruhusu goli kuanzia dakika 40 mpaka 50, yaani dakika za mwisho kipindi cha kwanza na dakika za mwanzo kipindi cha pili. Na pia tuna rekodi ya kuruhusu magoli mengi dakika ya 80 mpaka 90. Kwa sababu gani? Hatuna in-game management, hatuwezi kucontrol game ndani ya uwanja, kuanzia aina ya mpira mpaka sabu zinazoingia. Kocha ana tabia ya kuogopa game, hasa zinapokuwa dakika za mwisho. Unakuta anaingiza mabeki wengi, anaingiza wachezaji ambao hawatakiwi kuingia. Kwamba in game management, game ya Everton ilikuwa ni spot on. Alipiga sabu sahihi wakati sahihi. Game ya Sheffield United alikimbilia na mabeki karibia 7, watu wakachomoa goli. Game ya Everton alienda back 5 tu, bado akawaacha watu mbele wenye uwezo wa kufunga. Out game management ni mechi inayochezwa na kocha. Nilisema kwamba Pochettino anakaa kimya sana. Arteta anapiga kelele, Klopp anapiga kelele, Pep Guardiola mwenye kikosi bora duniani anapiga kelele. Wewe Pochettino huna kikosi kizuri, tena ni cha watoto tupu, unakaa umekunja hivi. Cheza game nje ya uwanja. Wale watoto wakisahau kukaba waelekeze. Bwana Cucurella rudi nyuma, Gusto rudi nyuma, Gusto kaa pale, wewe njoo huku. Yaani waelekeze kwa dakika 90.
Ukiona mtu anakatika, usikaushe uje kusema oh, ni watoto wadogo. Ulishindwa nini kumpigia kelele? Rudi ukae nafasi yako. Ndo maana ya out game management. Jana aliipatia kwa 100%. Alipiga kelele, nilikuwa naona anaongea, nilikuwa naona anashangilia na mashabiki, nilikuwa naona anawaamsha mashabiki, anawahamasisha waendelee kupiga kelele na kuimba. Vile ndio vitu ambavyo vinawasaidia hasa wachezaji wadogo ku move on. Ilikuwa inafika muda Chelsea wanafanya upumbavu na ujinga, akija kuhojiwa anawatetea mpaka watu wanagombana vile, maana yake wanajua wanamudu kocha. Mpaka watu wanafanya ujinga na utoto kiasi kile, ni maana yake wanaamini wanamudu kocha. Ila kocha kama kweli alichokiongea anakimaanisha kutoka moyoni, sasa watajua huyu mwanaume yupo. Mtoto ni fundi sana. Ni mimi Big P, sign out.